Sanja wabatishwa.
Ilelo nabatiziwa niligwaga
Ukwigwaga genehe. Amina. Mama Mwana Masanja amebatizwa leo, anajisikia ana amani na mwili wake una nguvu sana. Jingine Mwana Masanja ukuba wira ginehe abatali hanze.
Abatali hanze kaji ng'wa Mungu ning'we mubize banhu giti nene tubona kubi nabisile nisila shagehaga.
Amina. Amina. Anasema walio nje ataendelea kuwaita ili waje kwa Mungu wa mbinguni wabatizwe na maumivu yote na kama anavyojisikia yeye yamepungua na yameisha, na wao wataisha maumivu hivyo hivyo wakija kwa Baba.
Niyo bokoyi wabwilage nse bushikoyi ukuhambwa.
Na bangi zitaacha kupandwa kama wote tutaenda kwa Yesu,
Na pombe sicha madalamu hamo tukoya tukocha
na maduramu yote ya kupikia pombe yote yataungua tetea.
tunatumikia juu wote.
Amina.
Habari ya leo, habari ya Sabato.
Salama njema.
Wewe bila shaka ni miongoni mwa waliobatizwa leo.
Yeah.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Paulo Samson.
Paulo Samson.
Samson. Yeah, Samson.
Unajisikiaje kubatizwa leo?
Nimejisikia amani kwanza.
Ndio.
Maana ukimpokea nani Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, unakuwa na amani, alafu unakuwa na uhuru zaidi.
Unajisikia uko huru leo.
Yeah, niko huru sana.
Unatoa wito gani kwa wengine ambao hawajabatizwa?
Na wenyewe nawatolea wito kwa vile bado na makambi yao yako njiani nakuja. Wao wajisikie amani na furaha tena, na wenyewe wawe na uamuzi wa kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao.
Karibu sana katika ushirika na Kristo.
Asante sana. Asante sana.
Ubarikiwe. Mbele yangu yupo dada mmoja hapo, unaitwa nani?
Naitwa Grace Henry.
Anaitwa Grace Henry. Grace Henry, wewe umekuwa miongoni mwa watu waliobatizwa. Nini kimekusukuma mpaka uamue kufanya uamuzi wa kubatizwa leo?
Nimeamua kukabidhi maisha yangu kwa Yesu Kristo.
Ameamua kukabidhi maisha yake kwa Yesu Kristo. Unajisikiaje baada ya kuwa umebatizwa?
Amani sana.
Amani sana. Karibu sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Asante.
Ubarikiwe na Mungu awe pamoja nawe.
Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Ni heshima iliyosababisha wanadamu wavunje agizo la Bwana. Walimnyunyizia maji kwa sababu ya ukuu, asijelowanisha nguo, wakaita ubatizo. Walimnyunyizia maji kwa sababu ya ukuu, asijelowanisha nguo, wakaita ubatizo. Ni heshima iliyosababisha wanadamu wavunje agizo la Bwana. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Watu wengi wanafuata mkumbo, hawajui ni lipi agizo la Bwana. Waambiwa kuruka moto, eti huo ubatizo, nao wanyunyiziwa maji, waambiwa ubatizo, waambiwa kuruka moto, eti huo ubatizo, nao wanyunyiziwa maji, waambiwa ubatizo. Watu wengi wanafuata mkumbo, hawajui ni lipi agizo la Bwana.
Tunaye Bwana mmoja, tuna Biblia moja, tunayo imani moja, njia moja ndiyo Yesu. Hivyo yapasa ubatizo uwe mmoja. Tufuateni nyayo
Mtaa wa Ntuzu umetoka kwenye kisima cha ubatizo, umewabatiza wanakondoo wa Mungu. Kwa nini kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini ubatizo wa maji mengi?
Ubatizo wa maji mengi ni ishara ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu anapobatizwa kwa maji mengi, anapozamishwa, hiyo ni ishara ya kwamba anazika dhambi zake, na anapotoka ndani ya maji amefufuka pamoja na Kristo katika upya wa maisha. Na ndiyo maana tunabatiza ubatizo wa maji mengi, ikiwa ndio ubatizo ulioagizwa na Yesu mwenyewe.
Asante. Unatoa wito gani kwa waumini wa dhehebu la Waadventista wa Sabato na watu wengine kwa ujumla katika jamii ambao hawajampokea Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo?
Asante. Njia ya pekee ya kupata wokovu ni kumkiri Yesu. Na unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, sasa umetangazia umma ya kwamba wewe umeamua kuungana na Yesu siku zote na unajiandaa kwenda makao ya amani. Na njia pekee ya kutangaza ya kwamba sasa uko ndani ya Kristo ni kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Ninatoa wito kwa waumini wote ndani ya kanisa ambao hawajabatizwa, lakini na watu wote wanaotamani kumkiri Yesu na kwenda makao ya amani, kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi, na ndiyo njia pekee inayotupeleka katika makao ya amani, maana tunajitoa maisha yetu, tunatoa fikra zetu, miili yetu itawaliwe na Yesu Kristo mwenyewe.
Asante mchungaji, Mungu akubariki sana.
Barikiwa sana.
Amina.
Barikiwa sana.
Shukuru Mungu kwa wito wa mchungaji Paul Semba kama anavyozidi kupanda mbegu, maana mbegu zinamea na zinasikika vizuri. Ni wengi wamempokea Yesu kupitia maisha, wamebadilishwa sana. Wito wangu ni kwamba watu wazidi kumkaribia Yehova, maana yeye ndio mfalme na ndiye mwezeshaji wa yote. Hivyo basi tunawashukuru wote ambao wamejitoa kumpokea Yesu maisha yao, maana wamefanywa kuwa wapya, ya kale yamesahauliwa, bali wamekuwa wapya. Mimi naitwa Amos Page Buyenze, mkarani wa mtaa wa Ntuzu. Karibuni sana kwa mahubiri yanayoendelea kurushwa kutoka pale Kihonda Net Event pale Morogoro mjini. Mungu awabariki sana.